Kuna wakati kama life inavuruga sana na watu ambao wanavurugwa na maisha, muda mwingine huwa wanafanya maamuzi ambayo yanaweza kawa ni poa au maamuzi ambayo ni magumu sana. Wakati rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky pamoja na ndugu zake wale wa Umoja wa Ulaya pamoja na NATO wakikutana na rais wa Marekani Bwana Donald Trump kujadili mustakabali wa kumaliza mgogoro ambao wao walisema kwamba yani watahakikisha Bwana Vladimir Putin wanamtoa kabisa kwenye ramani ya dunia. Tumeona rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amerudi tena na kuja kuanza kutoa mlio juu ya kile ambacho kimefanywa na Urusi pale nchini Ukraine. Pamoja na mambo mengine, rais wa Ukraine amesema maneno yafuatayo: tutazungumza juu ya mambo muhimu na Rais Trump pamoja na Ukraine. Viongozi wa Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Finland, EU pamoja na NATO watashiriki katika mazungumzo haya. Kila mtu anataka amani na usalama wa kweli. Ni wakati huu ambapo Warusi wanafanya mashambulizi huko Kharkiv, Zaporizhzhia, mkoa wa Sumy, Odessa, majengo ya makazi pamoja na miundombinu yetu ya kiraia. Haya ni mauaji ya makusudi ya watu ambayo yanafanywa na Warusi ambao wamekuwa wakifanya mauaji kwa raia wa kawaida pamoja na watoto wetu. Kufikia sasa watu 7 wanajulikana kwamba wamefariki katika shambulio la ndege zisizokuwa na rubani huko Kharkiv. Mdogo zaidi akiwa ni msichana mwenye umri wa miaka 1, mdogo zaidi akiwa ni msichana mwenye umri wa mwaka 1.5, na makumi ya watu wamejeruhiwa wakiwemo watoto. Huko Zaporizhzhia watu 20 wamejeruhiwa na watatu wameuawa katika shambulizi la rocket kwenye mji huo. Natoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote wa marehemu. Pia kumekuwa na mashambulizi ya makusudi ya Urusi kwenye kituo cha nishati huko Odessa kinachomilikiwa na kampuni ya Kiazerbaijan. Hayo ni mashambulizi ambayo yanahusiana na kile ambacho Ukraine tunakitaja au Ukraine ambacho tunakidai kwa maana ya uhuru katika taifa letu. Mashine ya kivita ya Urusi inaendelea kuharibu maisha licha ya kila kitu kuwekwa katika nafasi ya kukaa kwenye mazungumzo. Putin ataua kwa kujionesha ili kuendelea kuweka shinikizo kwa Ukraine, Ulaya na kudhalilisha juhudi za kidiplomasia. Ndiyo maana tunasubiri sana msaada ili kukomesha mauaji haya. Ndiyo maana dhamana za usalama za kuaminika zinahitajika. Ndiyo maana Urusi haifai kupokea malipo yoyote ya vita hivi. Vita lazima ikomeshwe na ni Moscow ambayo inapaswa kukomesha vita hivi. Huyu ni Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amezungumza maneno haya leo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mnaweza kuona, ndio maana nimesema kuna muda kuna watu life inawachanganya sana. Mtakumbuka Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, yeye ndiye aliyekuwa kiongozi kinara kwanza wa kupinga kabisa kitu kinachoitwa meza ya mazungumzo. Lakini leo mnamsikia baada ya kuwa amepigwa anasema wanahitaji kukaa kwenye meza ya mazungumzo, lakini anasema ni rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ndiye ambaye anakwamisha mpango wa mazungumzo. Tutaulizana mimi pamoja na ninyi ndugu zangu familia ambao mmekuwa mkitufuatilia na tumekuwa tukiungana miaka mingi kwamba ni mara ngapi rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa nafasi kwa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky wakae kwenye meza ya mazungumzo wazungumze ili mgogoro huu uishe. Lakini badala ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kutoa mrejesho na majibu ambayo yanafaa, yeye amekuwa akitoa kashfa za kutosha na akiendelea kushinikiza mataifa ya Ulaya yaiwekee vikwazo Urusi. Lakini baada ya kugundua kwamba rais wa Marekani ambaye ndiye waliokuwa wafadhili wakuu wa Ukraine ameanza kuonesha nia za kuwa upande wa Urusi, mwamba sasa hivi anasema anahitaji sana waweze kukaa kwenye meza mazungumzo, wabadili hiki kitu ambacho kinaitwa kuendelea kupigana kati ya mataifa hayo mawili. Sasa kama ambavyo nimewaambia, Urusi yenyewe imeendelea kufanya mashambulizi pale nchini Ukraine, na katika mji wa Kharkiv watu 18 wamejeruhiwa wakiwemo watoto, na takriban majengo ya makazi 12 yameharibiwa pamoja na magari 5 ambayo yalikuwa yameegeshwa. Operesheni za uokoaji zimekuwa zikiendelea katika maeneo ya mashambulizi ya Urusi na hadi kufikia majira ya asubuhi kwa tarehe 18 mwezi wa 8 2025, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeripotiwa na viongozi ni kwamba kuna kombora moja la Urusi ambalo lilipiga jengo la makazi katika wilaya ya Industrialny ya kule Kharkiv. Zaidi ya madirisha 1000 yalivunjika kutokana na mtikisiko wa mlipuko, alizungumza Governor Oleh Syniehubov. Mlipuko pia ulisikika katika mji wa Sumy kaskazini mashariki mwa Ukraine majira ya saa 10:45 usiku. Gavana mkoa wa Sumy Oleh Hryhorov yeye alizungumza kwamba kombora lilipiga karibu na taasisi moja ya elimu, ingawa palikuwa pana vifo ambavyo viliripotiwa. Baadaye gavana huyo akaeleza kwamba Urusi ilishambulia kijiji cha mpakani cha Nova Sloboda kwa bomu la angani ambalo lilielekezwa na kumjeruhi mwanamke mwenye umri wa miaka 57 pamoja na kuharibu nyumba 10. Shambulio la ndege isiyokuwa na rubani pia lililenga kijiji cha Myropillia na kumjeruhi dereva ambaye alikimbizwa hospitali. Katika mji wa kusini wa Ukraine, Odessa, mlipuko ulisikika majira ya saa 11:40 alfajiri wakati mashambulizi ya makombora yakiendelea, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa. Jeshi la anga la Ukraine pia lilisema kulikuwa na mashambulizi ya mabomu ya kurushwa kutoka angani katika maeneo mbalimbali nchini Ukraine pamoja na matishio ya shambulizi ya kundi la ndege zisizokuwa na rubani kote katika taifa la Ukraine. Mashambulizi haya ya Urusi yamejitokeza wakati ambapo Zelensky anazuru Washington kwa mazungumzo ya amani na Trump pamoja na viongozi wa Ulaya. Ziara hii inakuja siku chache baada ya Trump kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin katika mkutano wa kilele ambao umefanyika Alaska, ambapo Zelensky hakuwa miongoni mwa watu ambao walialikwa katika mkutano huo. Wakati Trump alisema yeye na Putin walipiga hatua fulani katika mazungumzo ya amani, mkutano huo haukuzaa makubaliano ya kumaliza vita nchini Ukraine wala ahadi ya kusitisha mapigano, lakini mazungumzo yanadaiwa kwamba yanaendelea. Licha ya Trump kusisitiza kuwa mazungumzo ya amani yamepiga hatua kali katika siku za hivi karibuni, rais huyo wa Marekani hapo awali alieleza kuchukizwa na mashambulizi ya Urusi dhidi ya miji ya Ukraini wakati mazungumzo yakiendelea. Urusi yenyewe imeongeza kasi ya mashambulizi yake dhidi ya miji ya Ukraini katika miezi ya hivi karibuni, wakati mazungumzo ya amani yakiendelea, wakijaribu kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali. Sasa wakati Ukraini wao wakilalamika kwamba wanashambuliwa na Urusi, na wenyewe katikati ya mazungumzo ya kutafuta suluhu ya amani, nao wanafanya mashambulizi ya kulipiza kisasi. Ukraini imefanya shambulizi katika bomba kuu la mafuta kuelekea EU, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Hungary. Ugavi wa mafuta, usambazaji wa mafuta kwenda Hungary umesitishwa baada ya Ukraine kufanya shambulizi katika mfumo wa bomba la Druzhba. Waziri wa mambo ya nje wa Hungary anayefahamika kama Peter Szijjarto ametangaza taarifa hiyo. Moscow imeiarifu Budapest kwamba wataalamu wa Urusi wanafanya kazi kurejesha kituo muhimu cha umeme ambacho kimelengwa na shambulio la Ukraine, alizungumza Szijjarto. Druzhba ni moja ya mitandao mirefu zaidi duniani ya mabomba ambayo inasafirisha mafuta ghafi umbali wa takribani kilomita 4000 kutoka Urusi na Kazakhstan kwenda viwanja vya viwanda vya Ujerumani, Poland, Slovakia, Jamhuri ya Czech pamoja na Hungary yenyewe. Sasa kupitia katika chapisho la X siku ya Jumatatu leo tarehe 18, Szijjarto aliandika kwa maneno haya: shambulio hili jipya dhidi ya usalama wetu wa nishati ni kitendo cha kustaajabisha na kitendo ambacho hakikubaliki. Hata hivyo, hajafafanua ni lini usafirishaji wa mafuta kupitia bomba hilo utaanza tena. Mwanadiplomasia huyo amesisitiza msimamo wa serikali ya Viktor Orban kwamba mgogoro wa Ukraine si vita yetu na kwamba mradi tupo madarakani Hungary itabaki kando ya mzozo huo. Tofauti na miji mikuu mingi ya Umoja wa Ulaya ambayo iliunga mkono Kiev baada ya vita kuzuka Februari 2022, Budapest kwa maana ya Hungary yenyewe ilichukua msimamo wa kutoegemea upande wowote na walikataa kupeleka silaha kwa serikali ya kule Ukraine. Ukraine imekuwa ikilenga mara kwa mara miundombinu ya nishati ya Urusi tangu vita kuanza, ikiwemo mfumo wa Druzhba na bomba la gesi la kule Turk Stream ambalo limekuwa likisambaza gesi asilia kwenda Uturuki na nchi kadhaa za Ulaya kama Siberia, Bulgaria, Slovakia, Bosnia pamoja na Herzegovina ya kule Ugiriki. Lakini Ukraine hawajaishia hapo. Ukraine pia wamefanya shambulizi, walikuwa wamepanga kufanya shambulizi la kigaidi katika daraja la kule Crimea. Waremis. Shambulio la bomu ambalo lilipangwa na Ukraine dhidi ya daraja la Crimea limezuiwa kwa mujibu wa shirika la usalama wa shirikisho la Urusi ambalo linafahamika kama FSB. FSB imesema gari la umeme aina ya Chevrolet Volt lilikuwa limejazwa vilipuzi, lilinaswa na kulipuliwa kwa usalama likiwa limeandaliwa na idara za kijasusi za pale Kiev. Kwa mujibu wa taarifa, gari hilo lilipita Georgia kisha kuingizwa Urusi kwa kutumia lori maalum la kubebea magari kabla ya kukabidhiwa dereva mwingine aliyepaswa kulivusha daraja la Crimea akidhani ni gari la kawaida bila kujua kuwa alikuwa anatumika kama mshambuliaji wa kujitoa mhanga. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na FSB, wanasema licha ya ujanja wa magaidi wa Ukraine, maafisa wa FSB walibaini mpango huo kwa haraka, wakalilipua bomu na kuwakamata wote waliokuwa wanahusika katika kuingiza gari hilo nchini Urusi. Ifahamike, FSB imeeleza kuwa huu ulikuwa ni jaribio la pili la Kiev kulenga daraja hilo la kilomita 19 mwaka 2025. Mwezi April, idara ya usalama ya pale Belarus ilikamata gari dogo lililokuwa limejazwa zaidi ya kilo 500 za vilipuzi vya kufanya mashambulizi katika eneo hilo.
ambavyo na vyenyewe vilikusudiwa kushambulia daraja hilo muhimu la usafirishaji ambalo linaunganisha Krasnodar pamoja na kule Crimea. Ripoti zinaelezwa kwamba kilogramu 130 za vilipuzi vilivyotengenezwa Finland vilikuwa vimefungwa ndani ya Chevrolet Volt, na dereva aliyekabidhiwa jukumu la kupeleka gari hilo alikiri alifahamu alikuwa anafanya kazi kwa Ukraini, lakini hakujua kwamba ndani kulikuwa kuna bomu. Anasema alikodishwa kusajili gari hilo nchini Urusi na kulipeleka Crimea kupitia daraja la Kerch kwa malipo ya takribani dola 2500, fedha ndogo sana hiyo. Mwanadiplomasia mwandamizi wa Urusi anayefahamika kama Rodion Miroshnik amesema mpango huo wa bomu ni jaribio jipya la Ukraine na washirika wake kufanya shambulio la kigaidi kama kichocheo cha kuvuruga mazungumzo na jitihada za kusaka suluhu ya amani. Rais wa Marekani Donald Trump tunatarajia atakutana na Zelensky kule White House, na Zelensky alialikwa na Washington baada ya mkutano wa kilele mjini Alaska kati ya Putin pamoja na Trump, ambapo viongozi hao walisisitiza dhamira yao ya kutafuta suluhu katika mgogoro na Ukraine. Sasa wakati bado mazungumzo hayajafanyika, tunaona na Ukraine wanajaribu tena kutikisa kiberiti waone kama Warusi wanaweza wakajibu nini. Anyway, tunasubiri tuone yale mazungumzo ambayo yatafanyika kati ya Ukraine pamoja na viongozi wa Umoja wa Ulaya na wale wa muungano wa NATO pamoja na Donald Trump, ni matokeo gani yatakayozalishwa katika mkutano huo, ukikumbuka kwamba mkutano uliopita ambao ulifanyika tarehe 15 haukuzaa matunda ya kusitisha mapigano wala kumaliza mgogoro.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.